Usifiwe msalaba, usifiwe kaburi linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe tena katika mfululizo wa masomo ya kinanda. Tunaendelea na ufunguo F sharp. Nataka nishare na wewe wimbo huu mzuri wa tenzi ambao nimeuimba hapo mwanzo, unaitwa Kale Nilitembea Nikilemewa Dhambi. Nafanya chords rahisi kwa wewe ambao unajifunza kinanda kwa mara ya kwanza. Angalia kwa makini. Major scales za ufunguo huu: F sharp namba 1, G sharp namba 2, A sharp namba 3, B namba 4, C sharp namba 5, D namba 6, F namba 7 na F sharp namba 1. Nimeanza hivi. Kaleni, hii ni 1 5 1, hii ni 5 1 3. F sharp, C sharp, F sharp, hii ni C sharp, F sharp na A sharp. Kaleni, kaleni, lite, nakuja hii hapa, huko nimeshika vile vile. Hii ni 4 6 1. Na kwenda kuja kwa B, D sharp na G sharp. Kaleni, litembea. Nakuja moja. Hii ni 3 1, A sharp na F sharp. Hii ni 3 5 1, A sharp, C sharp na F sharp. Kwa hiyo kaleni litembea nikile nikile. Hii ni naona 3 A sharp 4 B, alafu nakuja moja 1 3 5, naona unashika 3 kwa 3, A sharp kwa A sharp. Mewa dhambi, nimepiga nini? Nikilemewa dhambi. Huku nimepiga 2 kwa 2, huku nimekuja kupiga hii namba 2 ambayo ipo katika second inversion, ni G sharp kwa G sharp, ni D sharp, G sharp na B. Ewa dhambi. Nakuja 5, ambapo 5 yangu hii ni 5 kwa 2, hii ni 5 7 2, C sharp na G sharp, ni C sharp, F na G sharp. Unaona nikako kutoka hapa 5 nikako, nakuja moja second inversion, 1 F sharp 5 C sharp na 1 F sharp. Hii ni 5 C sharp alafu 1 F sharp na hiyo hapo 3 A sharp. Nikako samsa, narudi pale 3 kwa 3, au ni A sharp kwa A sharp. Hii ni C sharp minor, C sharp alafu E na G sharp, 5 flat 7 na 2. Ada 4 4 6 1, hii ni 4 5 6 1, B, D sharp na F sharp, hii ni B, C sharp, D sharp na F sharp. A, nakuja B minor, B, D, F sharp, B, D, F sharp, kote kote. Nipo Inapigwa hivi hivi, usifi kama mwanzo, usifi, naona we msalaba, usifi, naona kaburi, naona linalo ili yote yasifiwe Mwokozi. Kwa mara mwisho, usifiwe msalaba, isifiwe kaburi linalo zidi yote yasifiwe Mwokozi. Ni wimbo mmoja mrahisi sana, nami nimenielewa vizuri, nikutakia kila la heri. Kama bado haujasubscribe, tafadhali fanya hivyo, na hapo utakuwa kwanza kabisa kupata mfululizo wa masomo ambayo unazidi kushare.